Bana, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tuzungumze na Dominic Salamba. Maana muda ni mchache alafu mambo ni mengi, lakini muda huo huo mchache haitoshi bwana. Sisi wana michezo lazima tupeane mambo yaliyoko bora zaidi. Sasa unafahamu ya kwamba Young Africans kama atafanikiwa kutinga robo fainali moja kwa moja na penya kwenye top 10 timu 10 bora Afrika. Simba kwa sasa yuko nafasi ya 7, Yanga yuko nafasi ya 13. Unaelewa vizuri eh? Anapenyaje kwenye 10 bora kama ataingia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Ungana nasi hapa, utakwenda kusikia mchanganuo mzuri kutoka kwake Dominic Salamba, mwamba kweli kweli. Utaelewa namna ambavyo pointi zinapatikana na Simba yuko vipi, Yanga yuko vipi, lakini nyakati hizi tunakwenda kumtazama Young Africans. Hakika mambo ni mengi kweli kweli, na taarifa hii nzito kweli kweli inapewa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora hiyo ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo mjukuu wako. Mambo ni mazito. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Namshukuru Mungu.
Uzima upo, lalamiki?
Uzima upo, Mungu ni mwema, tunaendelea.
Ndio. Bana, kilichonitoa kwenye makao makuu ya Data Sports mpaka kuja hapa kwenye headquarters za Salamba kitu kimoja, mchanganuo. Maana watu walikuwa wananiuliza maswali mengi sana. Young Africans msimu huu ameingia akiwa nafasi ya 13 kwenye vile vilabu bora Afrika. Simba wao wameingia nafasi ya 7 sasa hivi. Watu wakawa wananiuliza, Cisco, Yanga kama akifika robo fainali anaweza kupenya kuingia kwenye zile timu 10 bora Afrika ama bado labda msimu unaokuja ndo anaweza akapenya? Nikasema shughuli hiyo ni nzito, lakini Dominic Salamba yupo anakwenda kutuambia Yanga akifanikiwa kuingia robo fainali atavuna nini na kitamsaidia nini kupenya kwenye zile timu 10 bora Afrika.
Nafikiri hiyo ni swala ya calculations ambazo CAF wameweza kuziweka kwa sababu kuna calculation ambazo zimewekwa na hizi hatua zinaanza, hizi point zinaanza kupatikana kwenye hatua ya makundi.
Okay. Yes.
Yaani mkishaishia huko mwanzo mwanzo huko huwezi kupata alama. Ndio maana utashangaa leo hii timu kama Azam huwezi kuona ikizungumzika kote kwa sababu haijafanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi.
Ya makundi, okay.
Lakini timu kama Namungo yupo kwa sababu aliingiaga, ukishaingia tu makundi ndio alama zinaanza kusoma, whether iwe ni klabu bingwa au kombe la shirikisho.
Yeah. Ndio.
Kwenye klabu bingwa manake ukiingia tu una access ya kupata alama yako moja.
Moja, yes.
Yaani moja unayo. Kwa sababu zitakuwa ni timu nne. Kwa yule wa nne anapata alama moja, yule wa tatu anapata alama mbili.
Ndio.
Wale wawili ambao wanaingia robo wanapata alama tatu katika hatua ya robo finali.
Tatu. Ndio.
Lakini kwa upande wa shirikisho kidogo inashuka. Kwa maana ukiingia tu makundi una 0.5 ambayo hiyo ni ya kwako.
Okay.
Ukimaliza kwenye nafasi ya tatu maana yake unakuwa una moja.
Yeah.
Ushaona, na baadaye ukisogea kwenye hizi nafasi mbili hizi za robo finali unakuwa una mbili. Unaelewa? Yaani ukiingia robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo anayeingia robo finali kombe la klabu bingwa anapata alama tatu. Na anayeingia kombe la shirikisho anapata alama mbili. Sasa hizi tatu au zile mbili unazizidisha na tano kwa miaka mitano. Kwa hiyo huyu akifika robo finali maana yake utachukua tatu ile aliyokuwa nayo mara ngapi? Mara tano.
Mara tano.
Unapata ngapi?
15.
10 na ngapi?
15.
15. Sawa eh?
Yes.
Na huyu ambaye alikuwa na mbili utachukua mbili mara tano unapata ngapi?
10.
10. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwa sasa hivi alama zake zinasoma 24.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Simba alama zake zinasoma ngapi? 28.
28.
Ndio alama, yaani mpaka hapa tulikofika wana huo uhakika.
Yes.
Kwa hiyo wakifika robo finali manake Simba itabidi uchukue alama yake mbili uzidishe na tano zinakuwa ngapi?
Mara 5 inakuwa 10.
Ukijumlisha na zile 28 anakuwa 38.
Inakuwa 38.
Yanga itabidi uchukue 3 mara 5 unapata ngapi?
15.
Ukizidisha na 24
Ehe, inakuwa 39.1.
39. Kwa hiyo Yanga anakuwa anamzidi Simba pointi 1.
Bwana hatari.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo utaangalia sasa, je, wangapi wana hizo alama ambao walikuwa hapo kwenye top 10?
Ndio.
Maana kuna timu nyingine msimu huu hazijashiriki.
Ndio.
Timu kama ukiangalia Wydad haipo, kuna timu nyingi tu ambazo hazipo kwenye michuano safari hii.
Na nyingine zilizokuwa pale kwenye 10 bora zimepunguza kidogo makali, ziko kombe la shirikisho.
Zimepunguza makali yake, ziko chini. Timu kama TP Mazembe na safari hii maana tena kama akifeli maana yake kuna alama atakosa, anapunguza alama.
Yes. Anakosa. Ndio.
Kwa hiyo sasa utaangalia je ni nani? Kuanza kukuta kwamba Yanga yani vyote itakavyokuwa Kama wote wataishia kwenye hatua robo finali, maanake Yanga atakuwa anakaa juu ya nani? Juu ya Simba.
Ya Simba.
Simba ambaye yuko katika top 10.
Ndio.
Kwa kama Simba pengine atakuwa ni wa 8, basi Yanga anaweza kawa ni wa 5 au wa 7, itategemeana na timu zote ambazo ziko pale.
Yes.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitaweza kumfanya Simba endelee kuwa juu ya Yanga ni kuhakikisha kwamba anamaliza nafasi moja juu ya Yanga.
Bana.
Kwamba kama Yanga ataishia robo, yeye afike nusu.
Ndio.
Kama Yanga akifika nusu, yeye afike fainali. Ndio kitu pekee ambacho kinyume na hapo, kama wote wataishia kwenye hatua moja, maana ndio utakuwa mwanzo mpya wa Yanga baada ya miaka mingi kukaa juu ya Simba.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza katika miaka karibuni kuna Yanga akiwa anakaa juu na pengine kuingia kwenye top 10, na itakuwa ni historia, ametumia muda mchache sana kuweza kuingia kwenye top 10.
Bana, taarifa zikufikie hizi ambazo amezizungumza hapa Dominic Salamba juu ya klabu ya Yanga, wana asilimia kubwa mno ya kupenya kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Hapa umepata kupaelewa vizuri mno, asilimia ni
Na labda tu waambie watu wako kwamba hizi ni hesabu kwa mujibu wa kriteria za CAF, sio Dominic Salamba.
yes. Okay.
Kwa hiyo usije ukanishambulia ana Yanga yule, sio mimi.
Ndio.
Mimi umeniuliza nitoe taarifa, nimetoa weledi wangu na nafasi yangu hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kama utawalaumu, nenda kalalamikie CAF, wala sio Dominic Salamba. Mimi kazi yangu mimi ni mjumbe tu wa kutoa taarifa.
Na mjumbe huwa hauawi. Dominic Salamba anakuambia mjumbe hauawi.
Hawakawii. Hawakawii kurushia mawe.
Ndio. Sawa, sasa Dominic Salamba, tumeelewa hapo na huu utaratibu unafahamika. CAF wana utaratibu wao kukusanya pointi na Yanga kwa mujibu wa pointi ambazo yuko nazo wana bado wako kwenye mashindano makubwa ligi mabingwa Afrika. Tumeona hapo kuna uwezekano mkubwa wa kutinga kwenye ile top 10 ya Afrika. Na unavyoiona Young Africans kwa jinsi ambavyo wanacheza robo finali hizi mechi ambazo zimebaki, anatinga kweli?
Nafikiri kwenye hiki ambacho kimeonekana kwenye hizi mechi za mwisho hapa, kwanza kuanzia kwenye harmonization ya wanachama, viongozi wamekuwa na umoja, hali imerudi, team spirit imerudi, wana nafasi, kwa sababu mimi sije kuwa na doubt na ubora wa kikosi cha Yanga.
Yes.
Yaani sije kuwa na ndio hata kipindi kile ambacho anaondoka mwalimu, nilisupport kwa 100% kwa sababu nilijua kuna kitu kipo behind.
Okay.
Kwa sababu leo hii sio rahisi tu Azizi akapotea, sio rahisi tu Pacome, kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, lakini katika ubora wao wakiwa katika level yao ya ushindani, ni timu chache sana ambazo zinaweza zikacompete na Yanga. Kwa kiukweli kabisa, wana levels, wana tops, wana top, top, top players ambao wako nao.
Okay.
Kwa hiyo nikiwaona hivi na kile ambacho kinaendelea na matumaini yamerudi, wana nafasi ya kuweza kushinda na kuzingatia kwamba mechi yao hii moja bwana kucheza wanakutana na timu ambayo tayari imeshatinga tu ya robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wote tunafahamu mwalimu aweze akauma meno, kwa sababu na yeye ndio kipindi ambacho anaweza akatumia Ibenge kwa ajili ya kuweza kufanya kuangalia mbinu mpya, kutumia watu ambao walikuwa hawatumii na vitu vingine.
Yes.
Kwa hiyo Yanga tu katika ubora wao tu na Ibenge akiuma meno bado anaweza kupata matokeo, bado anaweza kupata. Yaani kwamba tu wamekaa pale na bado anaweza kupata matokeo. Sasa katika mazingira haya nawaona Yanga wakipata alama dhidi ya Al Hilal kule Mauritania, lakini mechi ya mwisho ndio itakuwa inakwenda kuamua, kwa sababu ni mechi ambayo kama TP Mazembe atapoteza dhidi ya MC Alger, kwa hiyo itamlazimu Yanga ashinde zaidi ya magoli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili aweze kutinga tu robo finali.
Sawa, Dominic Salamba, kuna mtu nilikutana naye, kuna story mbili tatu tulikuwa tunapiga za michezo hizi hizi hasa kuhusiana na klabu ya Yanga kwenye kutinga robo fainali. Miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia, alisema msimu huu Yanga kazi kubwa iliyoko nayo ni kupenya tu robo fainali. Anasema Yanga wakivuka hiki kigingi, yani wakampiga labda Al Hilal, wakampiga MC Alger, wakatinga robo fainali, anakuambia hakuna atakayekuja kuamini Yanga hii na huu ubora ambao wako nao na jinsi walivyojitafuta. Nikitazama na timu zote ambazo ziko ligi ya mabingwa, Yanga anafika nusu fainali. Sasa nikajiuliza kidogo, nikawa nawacha nikupe na wewe mkongwe, ni kweli Yanga hapa ndipo kwenye ugumu akipenya hapa wanahakika kufika nusu, na kwa nini kama ndio?
Very sure, very sure. Yani ni kabisa. Yani kama kuna mtego ambao Yanga unaweza ukamkwamisha kufika nusu finali ni hapa.
Okay.
Ni hapa kwa sababu kuna fakta nyingi. Kwanza ujue tukubaliane kwamba soka letu huku limepanda saizi.
Yeah.
Yaani zamani tulikuwa tunawahofia sana hizi timu kutoka Afrika Kaskazini. Mimi sipendi kuwaita Waarabu sababu sisi ni Waafrika. Afrika Kaskazini ilikuwa ukikutana na timu ya Egypt, Morocco, Tunisia, Algeria unastuka. Walikuwa very giant kutokana na nguvu ya kipesa, usajili na kila kitu. Lakini sasa hizi ni timu ambazo zimeporomoka sana ubora wao.
Yeah.
Kwa hiyo utaangalia maeneo mengine. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano timu ambazo zinapatikana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa haraka haraka ni timu gani?
Ukianza kuziangalia Al Hilal umeweza kuiona ile pale.
Yes.
Utazungumza Mamelodi, uwezo wake nafikiri umeweza kuuona jinsi ambavyo uwezo au jinsi ulivyo.
Kuona, yeah. Nao bado wanajitafuta sana.
Ukiwaangalia Raja Casablanca unaweza kuwaona, Belouizdad unaweza ukawaona.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikitoa huyu bingwa wa muda wote National Al Ahly ndio timu pekee ambaye yani huyu atabirika wakati wote, lakini timu nyingine zote zilizobakia hakuna timu ya kutisha. Mimi ambayo nilikuwa naihofia sana katika siku za karibuni ilikuwa ni Petro Atletico, na yenyewe kimaajabu ikaondolewa na Maniema katika mazingira ambayo mtu ambaye alikuwa ametarajia.
Yeah.
Wao ndio nilikuwa najua ni wapinzani wagumu wa Yanga, lakini timu zote zilizobakia, sio Kaizer Chiefs, Orlando Pirates ni timu za kawaida. Kwa hiyo nafikiri kigingi cha Yanga kipo hapa, akipenya hapa ni kweli ana nafasi kubwa, kwa sababu ana wachezaji ambao wanaweza kucheza timu nyingi nilizokutajia hizi.
Yeah.
Yaani ukimchukua Azizi Mzize, ukamchukua Pacome, ukamchukua Azizi, ukamchukua Baka, ukamchukua Diarra sasa hivi, au ukamchukua na Aucho, wanaweza kwenda kuanza kwenye hizo timu zote hizo, Orlando, Mamelodi unazungumzia, Belouizdad anaweza kaenda kaanza, Raja Casablanca na maeneo mengine ambayo anacheza, kwa sababu wana kikosi ambacho kimesheheni nyota bora ambao wana uwezo. Lakini kingine, jua kwamba timu yoyote ambayo ikitoka katika mazingira ya kusuasua ikija kujipata, waga wanakuwa wana ile spirit inakuwa ni kubwa mara mbili. Kwa hiyo naamini kwamba Ashumu Azizi kaamua kufanya mambo yake, Pacome kaamua, unamshikaje?
Yes.
Sababu Pacome kwa kwenye ubora wake hakabiki.
Yeah.
Yaani huwezi kumkaba.
Ni kweli.
Azizi akiamua afanye kazi, huwezi kumzuia. Kwa hiyo wana qualities ambazo wako nazo ambazo zinaweza kuwafanya wakafika nusu finali.
Hayo ni mahesabu Dominic Salamba umeyapiga na namna ambavyo Young Africans wamejipata. Dominic Salamba sasa tunamtaka yeye na maoni yake, mtazamo wake. Tunaiona Yanga robo finali msimu huu.
Mimi naiona robo finali, naiona vizuri tu. Naiona katika mechi ya mwisho Yanga kaenda robo finali.
Ndio.
Faida alionayo anamalizia nyumbani. Kwa kama akishindwa iwe ni yeye ameamua kushindwa.
Okay. Sawa, ni kwa namna gani sasa tunaweza tukauanza mwaka mzuri huu 2025, japokuwa kuna wengine wanasema mwaka dume huu, kuhakikisha kwamba mifuko yetu inatuna, hasa tu tunapoamua kuchagua Jamvika na Salamba kuwa sehemu yetu ya maisha.
Nafikiri kubwa tu ni kuamua, ni maamuzi. Yaani ni swala tu la kuchukua simu yako, kuchukua buku yako na kwenda kwenye uwanja wako ukaandika tu nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Yes.
Wengi wanakosea, wanaweka nyota 01. Pale hakuna sifuri, ni nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Piga pale, watakwambia ingiza till number au namba ya kampuni ni 610 251 28. Weka kiasi chako utaangalia. Kwa wewe ambao unataka uanze kutujaribu, weka buku tu kwa siku ambako unapata odds 5 plus ambazo ni bonus, na unapewa kuanzia odds 100 ambazo katika hizo odds 100 wewe unachagua za kwako.
Okay.
Unaona, ukitaka kutaka odds 10, 20, hiyo ni wewe. Na kwa wale ambao wanataka alipie kwa wiki nzima, badala ya kulipia shilingi 7,000 kwa wiki, yani kila siku bukubuku, chukua 5,000 yako weka. Na uzuri mfumo wetu una count wenyewe unatambua, unakuhifadhi, utakuwa unakutumia kila siku saa 5:30. Na kwa wale ambao wanataka alipie mwezi mzima, ambao wengi wanalipia saa hizi ni shilingi 15,000 tu kwa mwezi, sisi tunakuwa tunakuhudumia. Wewe unakuwa ni mfalme ambao unakaa tu kwa simu yako, ikifika saa 5:30 kitu kinaingia. Lakini kwa wale VIP ambao tunatoa odds chache za uhakika kwa siku 5 ni shilingi 30,000. Baada ya pale utaweka okay namba yako ya siri na utapokea ujumbe kutoka Salamba TV, lakini pia kutoka Selcom ukithibitisha malipo yako na umelipia kifurushi gani na kitakwenda ku expire kwa muda gani. Watu pekee ambao tunakwenda kiteknolojia. Baada ya hapo unaendelea kufurahia huduma yako ya Jamvika na Samba, kwa sababu si lengo letu ni kila mmoja anapata kilicho bora na kuweza kuheshimika katika jamii yake.
Sawa, Jamvika na Salamba ndio hiyo ambayo Dominic Salamba anazungumza vizuri kweli kweli, ili uweze kupata maokoto ya kutosha, uianze vizuri Januari yako ya mwaka 2025. Mimi naitwa Cisco, hakikisha unajamvika na Salamba bwana, maana kupanga ni kuchagua, alafu Jamvika na Salamba unaambiwa 2025 usipojipanga utapangwa. Nyuma ya kamera amesimama Odo Nuru Yusuf Katalambula akihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kweli kweli kati yangu mimi na Dominic Salamba kwenye upande wa ma content yanakwenda vizuri. Vipi, sauti ya Cisco inasikika vizuri? Amechoka kweli kweli, misili ya mbwa ambaye hajala siku tatu. Katalambula Yusuf, kwa heri.